Tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Daktari wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, Daniel Gikonyo, amekanusha madai kuwa Gachagua alikuwa amejificha katika hospitali ya Karen kukwepa maswali ya maseneta wakati wa hoja ya kumwondoa afisini. Daktari Gikonyo ambaye alihojiwa mahakamani leo mwaka mmoja na nusu baada ya Gachagua kulaza hospitalini, alitetea rekodi za hospitali akisisitiza kuwa Gachagua alikuwa mgonjwa. Apollo Kamau ana mengi zaidi.
Ikiwa ni siku ya mwisho ya kusikilizwa kwa kesi yake kabla ya uamuzi, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiandamana na washirika wake walifika mahakamani huku macho yote yakielekezwa kwa daktari wake Daniel Gikonyo wa hospitali ya Karen.
Dr. Dan Kibuka Gikonyo.
Mahojiano makali yakitokea mahakamani baada ya Daktari Gikonyo kutupilia mbali madai ya mawakili wa serikali wakiongozwa na wakili wa naibu rais Kithure Kindiki, Muthomi Thiankolu, kwamba Gachagua alienda kujificha hospitalini kukwepa kuhojiwa na maseneta.
Is it not because this gentleman was in your hospital to hide away from the Senate? He was not sick. I put it to you.
Let me laugh a little bit first.
Trust me, I too have been laughing about it.
Oh. Sir, Your Honor, I must apologize. I must apologize. I must apologize, Your Honor, for that. I must apologize, Your Honor. But honestly, sir, if the question arises as to those documents that have been raised, if they are available, and if you are looking for justice and honesty, you can ask me to provide them.
Daktari Gikonyo vilevile akilazimika kutetea rekodi zake hospitalini tangu Gachagua afike hospitalini mwendo wa saa 9 tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 2024 hadi kulazwa kwake na kuondoka hospitalini, ikiwa ni siku ambayo wakili wa Gachagua Paul Muite alikuwa ameomba seneti kuahirisha vikao vyake.
On its face, without more looking at it, is there or is there no discrepancy?
None whatsoever, sir.
Are you saying 4:18 p.m. is the same time as 3 p.m.?
There are different times for different...
There are different times. Therefore, you agree with me, sir.
Lord, could the witness be given the opportunity to complete answers to his questions without being cut short?
Daktari Gikonyo ambaye ushahidi wake utakuwa muhimu katika kesi ya Gachagua, vilevile akiambia mahakama kwamba Rais Ruto alimpigia simu kujua hali ya kiafya ya Gachagua. Ni kesi ambayo iko na uzito mkubwa, sio tu kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, bali pia iwapo bunge ilifuata sheria katika kumwondoa Gachagua na hatua zitakazofuatwa kwa kesi za aina hii siku za usoni. Apollo Kamau, TV47, kutoka mahakama ya Milimani.